The possessive pronoun. Tulisema that shows, inaonyesha unamiliki. Tuko na their, my is singular form, ingine eh? Buy. Hapana, buy is a verb. Eh? Yours, good. Possessive pronoun. Eh? Ours, good. Possessive pronoun. Them, good. Possessive pronoun. Another pronoun, possessive. This is a possessive, this is a pronoun, and this is a possessive pronoun. Another possessive pronoun.
Hi guys, welcome and thank you for choosing to watch this video. Now we are at this adult school in Nakuru town. It's located at KFA roundabout, and we'll be speaking to some of the students and teachers. Let's hear what Hassan has to say so that we can know how the school has been of benefit to him and the rest of the students.
Okay, mimi kwa jina naitwa Mustafa Hassan, mwanafunzi wa shule ya watu wazima hapa Nakuru. Niko sasa nasoma hii shule mwezi wa saba sasa, niko kwa mwezi wa saba, na wakati wa masomo ya msingi sijafanikiwa niendelee masomo yangu mpaka kwa shule ya msingi kwa tatizo wa nyumbani hivi. Na nilikuwa natafuta sana, nilikuwa na tamaa ya kusoma niendelee masomo yangu mpaka kwa shule ya sekondari. Nilifanya bidii ilhali nyumbani watu wanategemea mimi, watoto na mama wanategemea mimi nifanye kazi huko nyumbani. Na pia nilikuwa na tamaa ya kuendelea masomo yangu mpaka kwa shule ya sekondari. Sasa mara yangu ya kwanza kuja kuona hii shule nilisaidiwa na ofisi ingine inaitwa ya education huko downtown Nakuru town. Wakani direct hapa, wakaniambia uende kwa usaidizi pale kwa Nakuru West Adult Education Center. Nimekuja hapa hivi sasa, nilikuwa najaribu kama naweza kupata mafunzo wa mtandao, online program, kwa sababu unajua time huwezi ukafanya kazi na tena ukuja usome, ni ngumu. Kwa hivyo nilikuwa najaribu kupata masomo kama hayo, lakini bahati mbaya sijafanikiwa, sijafaulu. Lakini baadaye kwa ile bidii nilikuwa nafanya na ile mtamanio ambayo nilikuwa nayo, lazima nikuje nisome, nifanye bidii ya kusoma. Nimebahatika kuja tu kujikaza, ndio nimekuja kusoma hapa hivi. Sasa nilipokuja hapa hivi, mimi nilikuwa nadhani kwamba mimi mahali hapa kama inasomeshwa watoto, na nilikuwa naona kidogo kama niko mzee, nilikuwa naona kidogo haya kukuja kusoma hapa hivi, even though I was committed nisome. Lakini sasa nilipokuja niliona bado niko mtoto tu. No one is too old to learn. Sasa niliona tu, nilifurahi yenyewe. Niliona kina wamama, kina wababa, watu wazima kushinda mimi wa mwaka 50, mwaka 30, mwaka niseme mpaka mwaka 70, mwaka 80, hata watu wengine wazee sana hapo wanasoma. Na kile kitu ambao ilinifurahisha pia hapo hivi, niliona wanafunzi wengi ni kina wadada na kina wamama. Nikakuja nikaongea na walimu, walinikaribisha hivi, wakaniambia, "Mustafa, unaweza kuendelea na masomo wako, unaweza kuendelea na masomo vizuri ili utimize maana yake ile your target."
Hamjambo tena. Okay, ni somo la Kiswahili. So leo tutajifunza kuhusu fasihi. So Dana atatueleza maana ya fasihi. Fasihi ni nini? Ya, fasihi ni nini?
Some of the students prefer to have their privacy, so we'll blur their faces.
I'm Betty from SCE Adult Education Center, and I'm in level 2 since we have two levels in this institution. I'm doing my examination KCSE education this year in November, and what the reasons that made me come here and proceed with my education, because first of all, I stopped because of the poverty in my family that made me not to proceed with the education.
The reason why I came back is because I want to further my education. There are so many challenges out there, especially in interacting with people. I had problem with my esteem, self-esteem. So I needed some confidence to face people, or to know how to interact with people, and also to further my education, and to have a career.
Jina naitwa Jane Gakii. Ile kitu ilifanya nianze mambo ya masomo katika maisha ya siku ya leo, kama una masomo iko na challenge sana sana sana. Mimi huwa nafanya biashara, wakati mwingine nikienda kwa bank kupeleka ile pesa mapato kidogo nimepata, inakuwa challenge kwa sababu unapewa karatasi ujaze, unaambiwa kama ni 2,000 unapeleka uandike kwa in one. Hiyo kuandika jina 1,000 ni shida, kuandika 100 ni shida. Inabidi unakuwa na stress kwa sababu hujui kuandika, hujui kusoma. Customer akikuja saa zingine kukununulia unashindwa kurudisha change. Tuko na challenge kubwa, tuko na walimu hawatoshi kwa sababu kutoka sana sana kama history haina mwalimu. Tuko na wale walimu tuko nao ni wawili tu, wa Kiingereza na hesabu. Na nao ndio wanafaa watufunze Kiswahili, watufunze history. Sasa CRE, si unaona ni walimu ni wadogo, na tunatarajia tufanye mtihani na tupite. Sasa hiyo ni challenge kwa sababu walimu ni wadogo, walimu wawili kwa watoto kama 30 40, lesson hizo ni mingi sana. Hao walimu tunaona hata wanachoka sana. Ni kazi ngumu kwa sababu bado sisi ni watu wakubwa, kushika mambo hatushiki haraka kama watoto wadogo. Hesabu sasa inabidi tunakaa tukirudiwa, kama ni mambo ya English, mambo na verb inakuwa ni ngumu, ukiulizwa hii ilikuwa gani, ndio uko na mambo ingine, uko na majukumu, inakuwa sasa ukusahau sahau. Na unaona walimu ukawa wakiturudia ni walimu wawili huwa wanachoka sana. Tungeomba kama tungeweza kuongezewa walimu wengine hata kama ni wawili, tungefurahia sana, kwa sababu Kenya ya siku ya leo mtu mwenye hajasoma, Kenya ya siku ya leo ni aibu. Kila mahali ukienda watu wamesoma, wewe ndio hujasoma. Mimi saa zingine nikienda mkutano ya mtoto wangu shule, mkutano mnaambiwa wazazi muandike minutes, muandike ile masaa, wewe hujui kuandika. Hiyo ni challenge kubwa sana. Sasa mtoto mpaka anaaibika, mamake hajui kusoma, hajui kuandika, si ndio? Hiyo ni challenge kubwa sana, lakini kama wangetuangalia watuongezee walimu, hii taifa inaweza enda mbele, kwa sababu kama sisi hatukukataa kusoma, ati tulikataa, hatukupata wa kutusomesha, lakini hii nafasi tumepata, watusaidie tupate walimu, hii nafasi tuitumie vizuri, hata katika taifa tukue watu wa kushikilia taifa, kwa sababu kama niko kwa biashara nitakuwa nafanya biashara ya kupoteza, si unaona hata ninapoteza, kwa sababu taifa ya leo kama mtu akikuwa ni mwerevu hapa na wewe hujui, saa zingine kutoa pesa kwa M-Pesa ni shida, utaweka kwa wrong number. Saa zingine saa ile umewekewa pesa wewe hujui 1,000 iko na digit ngapi, hujui 500 iko na digit ngapi.
Plus p. So step number one, we eliminate the square root sign by squaring both sides.
We have been offering education to people who never had a chance to go to school. And since 2012, we did our first secondary Form 4 KCSE. And we have since ever, every year been doing KCSE, KCSE until to date. And this has made a change in the lives of many people who never had a chance to get the papers, to go and get employment out there, to get the papers and be able to establish their own NGOs and the like. Most of the clients we handle are sometimes MCAs who want to aspiring MCAs. We also handle pastors. A lot of pastors come because right now they are required by the Bible school to have gone through Form 4. We also handle county council workers. We also handle people who think they need a career, like nurses. They want to bridge so that they can do nursing, they can do medical courses. And we also handle greatly out of school youth, to people who have been chased out of school for several reasons here and there.
People who got children when they were dropped out of maybe from 2 or from 3 and got a kid and then stayed at home, brought up the kid, and then they feel they cannot fit in the normal formal school setup. So they come to our institution and run and get the very, very next certificate that is given by other formal institutions. And yes, we have had success stories. Some of them have been able to pass very well. Others just want that paper. And out of that, we have been able to make a name in the county because of what we do. And maybe we have been able to help people secure jobs. Kama sasa, those county council workers, some of them, they were at the verge of being laid off because the minimum requirement for their working there is a Form 4. Some of the police officers who did exam with us 2013, 2012 would have been laid off were it not for that paper they acquired from here. Age is just a number. Many people are here who are, or like those who are going to sit for the KCPE this year, some of them are 60 years old. Yes. They feel that education denied them the self-esteem, the quality they needed to live in life. Some just feel that they want to be studying the Bible for themselves, and they come back to school so that they are able to stand up in the society and be counted. So that is some of the things that make us offer this adult education. And to us, it is not gubaro, the way people call it. Even if we offer literacy skills, more of it is continuing education. We are able to be flexible with what we offer. Sometimes we offer running from evening classes. Right now, there's a session that is going on from 8:30 to 4. But there's another session from 4 to 7:30, yeah, evening class, so that we're able to handle those people who are working, like watchmen, like people who are employed by Wahindis, so that they can get a chance to better their lives. And we are getting a lot of that. And we know that God being our helper, we want even to go online. We want to be offering online classes to our runners, because many people have reached out from Naro Moru, from Kiambu, from Nairobi, wanting to run, but what they do cannot allow them to come. And so we found the need of an online class, and we are in the process of starting one.
Yes. My name is Jacob Dekiage, the principal of Nakuru West Adult Learning Center. So in this center, we target youths and adults who did not get opportunity, maybe to one reason or another, to continue with their studies. We call it continuing. Like you can begin from where you dropped. Like let's say if you dropped at Form 1, you can come and continue Form 3. And then at the end, we register you to get KCSE certificate. Also primary, we also register to get KCPE certificate. So the importance of adult learning, it gives a second chance to the youths and to the adults to better their life, for example, on what they are doing. Like let's say in the business sector or in the agricultural sector, or even just for personal individual growth. Like somebody who is educated handle his things or her things differently as compared to somebody who has not gone to school. So that's why we encourage the community that even if they lost a chance somewhere, there's a second chance, and this chance can help them because learning is a continuous process. Yeah. I thank you. Yeah.
Squared. So we want n alone, get the square root of both sides. The square root of n squared is n. The square root of b squared now remains to be under the root, that is BP over b squared minus e squared. The denominator is squared, therefore we can get the square root. And therefore our final answer will be n equal to the square root of BP over b minus a, because the square root of b squared is b and the square root of e squared is a, and this becomes our final answer. Any question on the example on the board? So if no question, we can continue with the second one.